Wa Mungu.
Listen to me. Ninapata mafunuo na maelekezo hapa. Swala la ndoto linawatesa watu wengi sana. Kuna mapando mengi yanapandwa katika ndoto. Maandiko yanasema wale watu wakamuuliza Yesu, ilikuwa ni shamba jema, ni nani aliyepanda magugu katika shamba hili? Yesu akawajibu, mwenye shamba alipolala adui akaja akapanda magugu. Kuna watu mlipolala kuna vitu vilivyopandwa. Wachawi wana kawaida kupanda vitu watu wanapolala. Jumapili ya tarehe 23 ya mwezi huu wa 5 mwaka 2021 hapa ECG Dar es Salaam Makongo Juu, nitakuwa na ibada maalum ya kuondoa mapando ya ndoto. Nasema nitakuwa na ibada maalum ya kuondoa mapando yote ya ndoto. Jumapili zingine zinazofuata tutaendelea na mfululizo wa masomo tuliyokuwa nayo kama kawaida. Jumapili ya tarehe 16, lakini itakayofuata ya tarehe 23 itakuwa ni ibada maalum ya kuondoa mapando ya ndoto. Nimekutangazia mapema, popote uliko jiandae. Nitafundisha aina za mapando na tutayatoa. Biblia inasema jambo lote asilolipanda Bwana lazima litang'olewa. Kila pando asilopanda Jehova lazima litang'olewa. Nisikie mtu akisema amen.